Baba, nasema asante, naenda kusema na watoto wako kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya uaminifu wako. Yale ulionipa, nipe neema ya kuyasema kwa nguvu na kwa uaminifu. Nipe nguvu ya kuyasema kwa nguvu na kwa uaminifu. Wako watu wengine wanatufuatia kwenye YouTube, wanatufuatia kwenye Facebook, wanatufuatilia kwenye Instagram. Naomba Bwana Yesu, ili neno lako likafungue maisha yao, likaponye akili zao, likaponye ufahamu wao. Baba, wasiwe vile vile. Baba, wasiwe vile vile. Baba, wasiwe vile vile. Wako wengine wamewakatia tamaa, lakini naomba mfalme wa ufalme Bwana, kwa hili neno lako la leo, naomba likafungue na likawaponye kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya uaminifu wako. Nikiomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amina. Basi siku ya leo tuna kichwa cha somo ambacho kinasema ukimwamini Yesu uponyaji ni lazima. Ukimwamini Yesu uponyaji ni lazima. Sema tena, tukimwamini Yesu uponyaji ni lazima.
Kumwamini Yesu uponyaji ni lazima.
Kwa hiyo tukimwamini Yesu yote yanawezekana. Yesu anaweza akaponya afya, akaponya akili yako, anaweza akaponya nafsi yako, anaweza akaponya uchumi wako. Hata uchumi wenyewe unaumwaga. Uchumi unafanya nini? Unafanya nini? Unaumwa. Unaumwa. Sema Yesu anaweza akaponya. Sema Yesu anaweza kuponya. Kwa hiyo tumuombe leo Mungu kwa imani kabisa, yote yanawezekana. Maisha yako yatabadilika, hautakuwa vile vile. Sema na sitakuwa vile vile. Kama unaamini sema mimi sitakuwa vile vile.
Mimi sitakuwa vile vile.
Rudia tena, sema mimi sitakuwa vile vile.
Mimi sitakuwa vile vile.
Sema tena, mimi sitakuwa vile vile.
Mimi sitakuwa vile vile.
Sema tena, mimi sitakuwa vile vile.
Mimi sitakuwa vile vile.
Sema tena, mimi sitakuwa vile vile.
Mimi sitakuwa vile vile.
Kwa hiyo kama afya mtu anaweza kalogwa, wangapi wanakubali mtu anaweza afya yake anaweza kalogwa? Unakubali anaweza nani? Mtu anaweza akaloga mtu. Yaani kakuloga. Ukaanza kuumwa. Ukaanza kuumwa, inawezekana. Basi kumbe mtu anaweza akaloga kazi yako. Akaloga nini? Akaloga nini? Akaloga kazi. Mtu anaweza akaloga hiyo sura yako, usifanye nini? Usiolewe, usifanye nini? Wewe unatembea kabisa unasema kama ni mwanaume, lakini kumbe umerogwa, unaonekana ni mwanaume. Unaona nini? Unaonekana nini? Wewe unaonekana ni mwanaume kwa sababu nini? Umerogwa, umefanya umerogwa. Sasa kiboko hayo mambo yote ni Yesu ambaye nakuelezea. Kwa hiyo muamini, hakuna kinachoshindikana. Hebu sema tena, hakuna kinachoshindikana.
Hakuna kinachoshindikana.
Sema tena, ukimwamini hakuna kinachoshindikana.
Ukimwamini hakuna kinachoshindikana.
Na huyu Yesu ninayekuelezea alikuwepo tokea agano la kale. Lile neno ndio Yesu mwenyewe. Ndio nani?
Yesu mwenyewe.
Alikuwepo toka lile agano la kale, alikuwepo nani? Alikuwepo. Ndio maana unakuta wakina Isaya wanaongelea. Tunaona Musa alikuwa ameshika, amebeba ile fimbo. Ndio alikuwa amemshika ni Yesu yule, amemshika nini? Kwa alikuwepo tokea agano la kale akiendelea kutenda kazi. Kwa hiyo nataka kwamba huyu Yesu ukamwamini akakaa ndani yako, alafu ukapata ufahamu wake, nataka kwamba kwenye hii dunia hakuna anayekuonea.
Amen.
Hakuna anaweza kuonea. Yaani ukipita mahali unasema huyu jamaa anajidaia nini? Kwa sababu sio wewe unaishi bali kuna Mungu Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu. Wako ndani yako. Nani anaweza kukuonea? Nani anaweza kukuonea? Mimi nataka kukwambia na kuelezea huyu Yesu ambaye nimeona akitenda nini?
Kazi.
Kazi.
Amen.
Akitenda nini?
Kazi.
Unajua kuna watu wanajua kumwelezea tu Yesu ndio kwenye Biblia. Mwelezea.
Ni Biblia.
Kumwelezea nini? Yesu ni yule Biblia. Mimi nakuelezea Yesu ambaye nimekwenda kwenye hospitali, nienda pale Mount Meru ya vifua vikuu. Vifua nini? Vikuu. Nenda niombee watu kama sita. Nimerudi baada ya siku mbili pale nimekuta wanne wamepona, wameruhusiwa nyumbani. Tena kuelezea mimi Yesu anaweza. Sikuelezea hiyo Yesu, unajua kuna mtu anakuelezea ile historia kwamba Yesu alimfufua yule mama, Yesu alimponya yule, anakuelezea tu hivi. Mimi nakuelezea Yesu ambaye hata saizi hapa, hata kama unaumwa, unafanya nini hapa saizi? Hapa unafanya nini? Unaumwa. Utaondoka ukiwa mzima. Kwa nini unaondoka na magonjwa wakati Yesu yupo? Utaondoka ukiwa na nini? Na mzima. Huyu mama alikuwa amevunjika mkono hapa, nikamwombea hapo, usikumbuka. Basi sasa tumeona leo. Nataka nikwambie kwamba leo hapa.
Hata hiyo biashara yako. Atakuponya hata hiyo biashara yako.
Amina.
Kama ulimshuhudia yule mama alikuwa anapika chakula, alikuwa anauza sahani chache, tukamwombea hapa. Sasa kushuhudia hapa akasema nani kazi yake imeongezeka.
Amen.
Kwa na kuelezea Yesu ambaye yani kama ni hatua yako ni moja, yeye anaweza akazifanya dabu zikaenda zikawa 100. Ndio Yesu mimi ambaye nakuelezea nini? Na kuelezea habari zake. Nakuelezea nini? Habari zake.
Habari zake.
Alafu sifa yake kubwa sana, ana sifa ya kuonea watu huruma. Ya kuonea watu huruma.
Amen.
Hebu sema leo Yesu nihurumie.
Leo Yesu nihurumie.
Sema tena Yesu leo nihurumie.
Yesu nihurumie.
Sema tena leo Yesu nihurumie.
Yesu nihurumie.
Sema tena nihurumie. Sema nakataa magonjwa.
Nakataa magonjwa.
Unamkuta mtu anaumwa mpaka anakuwa daktari. Anakuwa nini?
Daktari.
Anakuwa nini? Kitu anasema hii dalili hii, asema hii UTI. Anaenda kwenye duka la madawa. Yaani hahitaji hata kwenda nani kwenda kupima, hahitaji vipimo, hahitaji nini? Hahitaji nini? Hii hapa, hii anasema hii ya mwiba, hii ni ya mwiba. Hii hapa, hii ni typhoid. Mpaka yeye anakuwa daktari mwenyewe, anakuwa nini? Ukienda pale kwake unasema sema bwana, yaani dawa ametandaza kwa hii ya nini? Hii ya kitu fulani. Yaani amejiami kabisa, ameziweka pale. Na nikwambia kwamba mimi nikwambia kwamba hebu muweke Yesu, mweke Mweke nini?
Yesu. Yesu.
Unajua leo tunateseka kwa sababu huyu, mimi nataka kuambia kwamba tunateseka kwa sababu hatuna ufahamu vizuri sana wa kumtumia huyu Yesu. Yaani kwa kweli kwa matendo haya ambaye amejielezea kwenye Biblia, kama watu wote tungepata tu kama kaserusi hivi. Nadhani kwamba ungekuwa unatembea unaona hii Tanzania kama yote ni ya kwako.
Amen.
Kama yote nini?
Ni ya kwangu.
Kama yote nini? Ni ya kwako. Kitu chochote cha kwako unajiamini nacho. Unafanya nini?
Najiamini nacho.
Unajifanya nini? Unajiamini nacho. Una maana kwenye nyumba yako ile unaweza ukaweka kitu chochote mahali popote. Lakini kwenye nyumba ya mtu huwezi kuweka, huwezi kufanya.
Kuweka.
Kwenye gari la mtu, kwenye gari nini? La mtu huwezi kusema hivi ngoja nilale kidogo, ukakatiza kwenye nani ukasema hivi nani ukajilaza, lakini kwenye la kwako unamwambia endesha alafu ukajilaza, au kwenye gari la kwako unaweza ukakilaza kitu ukakilaza kabisa hivi. Lakini kwenye mtu amekupa lift ukafanya namna, utakuwa sio mstaarabu, utakuwa sio nini?
Staarabu.
Utakuwa sio nini? Eti wanakia eti mtu amekupa lift alafu ukatembea kitu alafu ukajilaza kabisa. Huyu ni dereva, huyu ni dereva bwana. Anaonekana kwamba umefanya nini? Umemdharau. Kwa sababu gani? Sio cha nini? Cha kwako. Lakini nataka kuambia kwamba tukawa tunaufahamu kwa Yesu jinsi ambavyo anataka sisi watoto wake tuwe. Nataka nikwambie kwamba tungetembea kwa kifua mbele. Tungetembea kwa kifua nini?
Kifua mbele.
Kifua nini?
Mbele.
Mbele. Kwa sababu yeye anasema kwamba nimeapa kwa nafsi yangu kukubariki nitakubariki. Hebu sema tena, kunibariki atakubariki.
Kunibariki atanibariki.
Alafu na mataifa yote.
Mataifa Mataifa yote.
Sema basi. Sema tena.
Alafu na mataifa yote wataniita.
Wataniita. Sema tena, wataniita.
Wataniita.
Malizia. Pigeni makofi.
Amen.
Pigeni tena makofi. Sema tena. Sema tena, ameapa.
Ameapa.
Sema kwa nguvu, sema ameapa.
Ameapa.
Kwa nafsi yake.
Kwa nafsi yake.
Kunibariki.
Kunibariki.
Atanibariki.
Atanibariki.
Na majirani wote wataniita.
Wataniita.
Malizia. Umeitwa. Ndio sababu umeshaitwa. Yaani mpango wa Mungu ni mataifa yote. Yaani ukisikia mataifa yote ni ulimwengu. Ni nini?
Ulimwengu.
Sio mtaa tu, sio ule mtaa. Yaani mpango wa Mungu sio mtaa tu, wewe ndio julikane tajiri. Sio hivyo, sio mtaa. Yaani wanataka kama hii nani Uganda wakujue, nani Kenya wakujue, Rwanda wakujue, yaani ndio mpango wa Mungu, yaani mpango wa Mungu. Lakini sasa utakuta wewe mtoto wa Mungu, yaani hujulikani hata na jirani yako hujulikani. Wewe unaona ni sawa?
Sio sawa.
Wewe sio sawa.
Amina.
Bwana Yesu sawa.
Amina.
Yaani unaona hiyo ni sawa?
Sio sawa.
Sasa leo Yesu anataka kuponya ili ukaanze kufanya nini? Kujulikana. Uanze kufanya nini?
Amen.
Sema, "Ee Bwana Yesu."
Ee Bwana Yesu.
Leo ninatoa tangazo. Leo natoa tangazo.
Leo natoa tangazo.
Kila ufalme ulioharibu baraka zangu, hatua zangu, nawatangazia, uniachie haraka, uniachie haraka,
Kila ufalme ulioharibu baraka zangu, hatua zangu, nawatangazia, niachie haraka,
Uniachie haraka.
Niachie haraka.
Uniachie haraka.
Niachie haraka.
Bomoka. Bomoka.
Bomoka.
Bomoka.
Bomoka.
Kila aina ya ufalme unayepambana afya yangu, uchumi wangu, nafsi yangu, ufahamu wangu, achiliwa, achia, achia, Piga mguu wako sema wananiachia kwa jina la Yesu.
Kila aina ya ufalme unayopambana na afya yangu, nafsi yangu, ufahamu wangu, Achiliwa. Achia. Achia. Wananiachia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sema tena wananiachia kwa jina la Yesu.
Wananiachia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sema tena wananiachia kwa jina la Yesu Kristo.
Wananiachia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndio maana akakubali kutoa uhai wake. Hebu sema tena uhai.
Uhai.
Hebu sema tena uhai.
Uhai.
Unajua hao upande wa giza leo wanateseka kutoa kafara ndugu zao ili wawe matajiri. Wanapata nini? Tabu vile kutoa, unakuta mtu anatoa mama yake, anatoa labda mtoto ili awe nini? Tajiri.
Tajiri.
Lakini sisi Yesu akatuhurumia ili kwamba sisi tusifanye hivyo, akajitoa yeye. Sasa akajitoa kama nini?
Yeye.
Mbona mmoja yeye? Sio moja yeye leo utakuwa. Hawa watu wa giza anatoa mtoto wake, anatoa mama yake, anamtoa kafara ili awe tajiri.
Tajiri.
Awe nini?
Tajiri.
Na kwetu ni hivyo hivyo, ila sisi hatutoa, ila tayari Yesu akajitoa yeye ili mimi tuwe matajiri, mimi na wewe. Yaani kilichofanyika nini?
Fanyika.
Kilichofanyika. Ndio maana akasema ametununua alafu akatulipia, akafanya nini?
Katulipia
Akafanya nini? Ili tusidaiwe nini?
tena
Ila upande wa shetani wenyewe, shetani yeye halipi, unalipa mwenyewe. Unalipa nini?
mwenyewe.
Ndio utofauti unayekuja hapo, unafanya nini? Kwa hiyo tunatakiwa sisi kama tayari kafara imeshatolewa, tunafanya nini?
No ushatolewa.
Ambayo ni Bwana Yesu akasema imekwisha. Imefanya nini?
Ikwisha.
Imefanya nini? Imefanya nini? Akasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa nini leo tutembea na magonjwa? Hebu mwambie sasa, tutembea na magonjwa? Bado ndio sawa. Lazima tukatae, lazima ufanye nini?
Tukatae.
Lazima ufanye nini?
Tukatae.
Inaweza kapita hali fulani tu, ni mabadiliko ya hali ya hewa. Mabadiliko nini?
Hali ya hewa.
Lakini toka Januari mpaka nani? Mpaka unafika mwezi wa 12 unaona hiyo sio mabadiliko ya hali ya hewa, sio mabadiliko nini? Ina maana ni mavamizi ya ufalme wa giza.
Hali ya hewa.
Mavamizi ya upande wa nini?
Mfano wa giza.
Wa giza. Hebu sema leo natangaza.
Leo natangaza.
Sema tena leo natangaza.
Leo natangaza.
Napokea uponyaji wa afya, wa uchumi, wa uchumi, Uchumi wangu unafunguliwa kwa jina la Yesu.
Napokea uponyaji wa afya na uchumi, wa uchumi. Uchumi wangu unafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Pigie makofi. Tupigie tena makofi, sema tunashinda. Sema tena tunashinda.
Tunashinda. Tunashinda.
Sema tena tunashinda.
Tunashinda.
Sema tena tunashinda.
Tunashinda.
Upande wa Mungu sisi tunapiganiwa, upande wa shetani unajipigania mwenyewe. Unajipigania nini?
Mwenyewe.
Unajipigania nini? Mwenyewe. Ndio maana wachawi lazima usiku atoke aende akapigane. Aende kufanya?
Kapambana
Aende akapigane mwenyewe. Lakini unalala nyumbani, unalala nini?
nyumbani.
Nyumbani. Umetulia tu, unaweza ukaweka hata namna hii. Alafu nasema na wachinja wachawi na wanachinjika.
Amina.
Unafanya nini?
Wanachinjika kweli.
Wanachinjika kweli. Lakini yeye akitaka kuja kufunga biashara, kufunga nini?
Biashara.
Mpaka aende pale kwenye biashara pale tena avue nguo. Yaani wana kazi kweli mpaka avue nini? Avue nguo, aanze kuzunguka pale, anafunga hii biashara, anafunga nini? Hii biashara. Wewe uko pale pale nyumbani unanyosha mkono unasema naifungua ile biashara. Naifungua nini? Tunaona tofauti wapi? Tunaelewa nini? Wapi kwa mtu yote ndio kabisa. Unafeli wapi?
Ukweli wapi?
Yaani mambo yetu sisi ni rahisi, ni nini?
Ni rahisi.
Ni nini?
Rahisi.
Ni rahisi kuliko upande huu wa nini? Wa giza. Ni rahisi. Wako walioenda kuenda kundani kwa waganga ili wapate nani watoto. Ukifuatilia kazi waliokutana nayo, yaani amehudhuria wiki nzima, amehudhuria nini? Wiki nzima na amefanyishwa kazi kila aina zaidi. Mara ameambiwa alale flati, mara ameambiwa sio nani aoshe vyombo, mara ameambiwa, yaani amepewa kazi nyingi kweli kweli. Lakini Yesu hakupi kazi ya namna hiyo, ila anakusaidia na kupigania na unatoka hapo salama. Unatoka hapo salama.
Amen.
Tunapochemka ni kwenye jambo tu la ufahamu alafu na kuamini. Ndio tunapochemka. Tunapofanya nini?
Napochemka.
Tunapofanya nini? Lakini tukiamini, hebu sema tena tukiamini.
Tukiamini.
Sema tena tukiamini.
Tukiamini.
Sema inawezekana. Sema tena inawezekana. Sema tena inawezekana. Sema tena inawezekana. Sema nakataa kuonewa.
Inawezekana. Nakataa kuonewa.
Sema tena nakataa kuonewa.
Nakataa kuonewa.
Sema tena nakataa kuonewa.
Nakataa kuonewa.
Sema napokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Sema tena napokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Napokea uponyaji kwa jina la
Hatua zangu zinaendelea mbele kwa jina la Yesu.
Hatua zangu zinaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wewe nikupe mfano rahisi. Mfano nini?
Rahisi.
Rahisi ambao ulitokea kwangu mimi mwenyewe. Kwangu nini?
Mwenyewe.
Mimi mwenyewe. Tulikuwa tuna mkutano wa Injili. Mkutano nini? Wa Injili. Nilikuwa na vijana kama wasiopungua kama wanne ambao tumekwenda nao kwenye mkutano. Sasa ile ilikuwa ni Jumamosi, tukataka maandalizi yawe mapema. Maandalizi yawe nini? Mapema. Sasa mfukoni mimi nilikuwa na shilingi 1000. Ngapi? Shilingi ngapi? 1000. Na maeneo ambayo tulikuwa nayo tulikuwepo kule chakula kizuri kizuri kilianzia 1500, maana ni miaka ya nyuma kidogo. Kama 2010 hivi, ilikuwa 2012, 2012. Tumekwenda tukua kule eneo moja wanasema Balaa kule Mshombo, tukua kule. Tumefika pale, tumefika saa 6, mmoja akanifuata akaniambia, na nini nasikia njaa. Nasikia nini? Anasikia nini? Njaa. Nikamwambia subiri subiri utakula. Utafanya nini? Utakula. Akanifuata tena wa pili akaniambia bwana nani sasa si tungekula kabla watu hawajaanza kuja. Nikamwambia tulieni tu, tutafanya nini? Tutakula. Tutafanya nini? Lakini sasa jambo naomba sasa Mungu hapo tunafanyaje? Kwa hiyo wananisemesha namna hiyo, ningewaambia kwamba hata mimi mfukoni hapa tuna shilingi 1000 na nini, basi wale watu wangevunjika moyo. Wangevunjika nini? Wangevunjika moyo. Kwa hiyo niliendelea kuwatia moyo. Kuwatia nini? Kuwatia moyo. Ikafika saa 7:30, saa 7:30. Wananiambia sasa tunaona watu wanaanza kuja, wanaanza kufanya nini? Wanaanza kuniambia hebu tulia kwanza, ngoja. Nawaambia hebu katika hata spika haina shida, hebu tikise tikise inapiga vizuri. Yaani unampa kazi, unampa nini? Ili kumpotezea potezea kidogo. Anaenda anasema hai nani iko vizuri, iko nini? Vizuri. Imefika sasa kama saa 8 kasoro dakika 20, akaja mtu mmoja, akaja nini? Akanifuata akaniambia, mchungaji, nani mmekula? Nikamwambia bado hatujakula. Bado tulifanya nini?
Vijana.
Bado tulifanya nini? Akasema nendeni mkale. Nikamwambia tutaenda. Tutafanya nini?
Tutaenda.
Tutaenda. Tena akaniuliza, mchungaji, si mwende mkale? Sasa moyoni nikasema sasa huyu hajui kwamba mimi sina hela. Nikashangaa niliposema namna ile, kumbe Mungu akapenda anatusubiri sisi tuseme. Niliposema namna ile nikashangaa akafungua pochi, akafungua nini? Akatoa hela, akatoa nini? Akatoa nini? Hela. Nikachukua vijana nikamwambia nendeni sasa, nendeni mkale, nendeni mkale. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kile unachokiamini, yaani unachokiamini usitoke pale, usitoke pale. Nataka nikwambie kwamba Mungu atafanya njia, jawabu litapatikana. Shida yako wewe unakwenda kama kipofu, unakwenda kama nini?
Kipofu.
Kipofu. Ndio maana Yesu akasema mna macho lakini hamuoni. Unafanya nini? Unashika hapa, unashika mara unataka leo pipi, mara unataka peremende, mara kesho unataka kiwanja, mara kesho kuna unataka baskeli, mara kesho yaani ueleweki ufanye nini?
Sieleweki.
Ufanye nini?
Ueleweki.
Kila unachokitaka yani wewe kita mguu hapo, usiangalie hivi, usiangalie hivi. Ng'ang'ana hapo, angalia mbele mpaka njia inajitokeza. Sema tutafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Tutafanikiwa.
Sema tutafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie kwamba kila jambo unalotaka litokee lina imani yake, lina upinzani wake katika ulimwengu wa kiroho. Katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Utaanza kusikia sauti za ajabu ajabu, usizisikilize zile. Usifanye nini? Atakuja hata rafiki yako ili akuvunje moyo, usisikilize kile kitu cha namna hiyo, kwa sababu wewe msikilize Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako. Bado unapookoka unampokea Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Yule sasa ndo atakaye kusaidia, aweze akakupa mawazo ya kukata tamaa, ya kupotea. Ila shetani ndo atakupa mawazo ya kukata tamaa na kuanza kufikiri kupotea. Sema nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Kwenda kwamba ukimwona mtu aina yote amefanikiwa, ina maana alipambana pale, alisimama pale mpaka lile jambo likatokea. Sema na mimi nitabaki hapo mpaka ile jambo litatokea.
Nitabaki hapo mpaka ile jambo langu litatokea.
Bwana Yesu sana. Shida yako wewe unaenda kujifunza kwa mtu aliyofeli. Kwa mtu aliyofeli.
Aliyofeli.
Aliyofeli nini?
Aliyofeli.
Ukitaka nani kununua gari, unataka kununua nini?
Gari.
Gari. Jifunze kwa mtu aliyonunua nini?
Gari.
Hapa kuna dada, unaweza kwa mfano, kwambia hivi wakati umeanza kupata ile hela, ukupata kukutana na upinzani wa kupata gari? Atakwambia alikutana mpaka hata wazo anamwambia si uitumie tu hela kuingiza hapa, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo alijifunga, wakati mwingine anaambiwa mafuta yameisha, mafuta gani? Anasema sidokoi, anagoma. Anafanya
Kweli.
Anafanya nini? Unamfuata mwenyekiti akamwambia hivi, nani wewe ulifanyaje? Sasa ni rahisi sana kukuongezea imani yako. Kuongezea nini?
Imani yangu.
Kukuongezea nini?
Imani yangu.
Sasa unaweza kumfuata mtu hana hata basikeli. Hana nini? Atakwambia nini? Anakwambia kwa usawa wewe unafikiria kununua gari? Huu usawa huu. Ah, wewe unacheza wewe unacheza. Wewe unakalia wewe unakalia. Gari. Gari kabisa ambayo inatembea gari kabisa. Nasema naambia wewe unacheza. Sasa baadaye yale maneno utaanza kuyafikiria, unaanza naye kuanza kuona kwamba mimi siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi, unajikatia tamaa. Unajikatia nini?
Tamaa.
Mimi nikushauri tu mtu wa Mungu. Hebu tumwamini Yesu kiukweli ukweli. Alafu tuone kama Yesu hajatusaidia.
Amen.
Tuone kama Yesu hajatupigania. Tuone kama Yesu hajabadilisha maisha yetu. Anaweza kubadilisha maisha yetu.
Amina.
Yesu anaweza kutupigania sisi. Sisi hatujipiganii. Yesu anafanya nini? Anatupigania. Sisi tunasema yeye anafanya nini? Anatupigania. Wewe jitahidi tu kuwa mwaminifu kwake. Hebu sema tunakuwa mwaminifu.
Kuwa mwaminifu.
Pigia makofi, sema nafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema ninashinda kwa jina la Yesu Kristo. Hebu fungua kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 107. Kitabu cha Zaburi 107. Soma mstari wa 20.
Ulituma neno lake kuwaponya,
Anasema ulituma neno lake kuwaponya,
kuwatoa katika maangamizo yao.
kuwatoa katika maangamizo yao. Sema tena, ulituma neno lake
Ulituma neno lake kuwaponya, kuwaponya
kuwaponya, Sema tena, kuwaponya. Ulituma neno lake kutuondoa katika nini?
maangamizo yote.
Maangamizo yote. Kwa hiyo nataka kuona kwamba Yesu ni neno. Sasa bado na Yesu ni neno.
Yesu ni neno.
Yaani huwezi kumtenganisha Yesu na neno. Huwezi kumtenganisha. Kwa hiyo analituma neno lake. Kwa hiyo neno lao limetumwa kwako ili kukuponya na kukuokoa na maangamizo ya nini?
Ponya ya shetani.
Ya shetani. Maangamizo ya shetani ndio hiyo afya, maangamizo ya shetani ndio hiyo uchumi wako, maangamizo ya shetani ndio hiyo ndoa yako, ndio nini? Ndio. Yaani unakuwa kama uko jehanamu lakini bado unaishi hapa duniani. Unaishi nini? Unaishi nini?
Duniani.
Unakuwa uko nini? Jehanamu. Na nataka ujumbe. Sema Bwana Yesu, ili neno lako ulilolituma
Bwana Yesu,
Ulilolituma naomba
naomba liniokoe, naomba liniponye na linitoe kwenye maangamizo ya shetani.
maangamizo yote ya shetani, na nilitoe kwenye maangamizo yote ya shetani, na kunitoa kwenye maangamizo yote ya shetani, na nitoe kwenye maangamizo yote ya shetani, na nitoe kwenye maangamizo ya shetani.
Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kuokoa kwa jina la Yesu.
Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu Kristo.
Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu Kristo.
Nataka nikwambie kwamba ukiwa na Yesu, Yesu ni kibali. Hebu sema tena, Yesu ni kibali. Ni nini?
Kibali.
Yesu ni nini? Yesu ni nini? Yesu ni nini? Ni kibali. Ukimpata Yesu, nataka kukwambia kwamba jambo lolote ambalo unalitaka, sema inawezekana.
Inawezekana.
Inafanya nini?
Inawezekana.
Inafanya nini? Inawezekana. Nikutana na dada moja, yani akateseka kweli kweli. Anafanya nini? Alikuwa anataka aolewe. Anataka kufanya nini?
Aolewe.
Aolewe. Yaani alikaa kwenye ule uhalisia wake akaona labda ndio tatizo, labda ndio nini? Ndio tatizo. Ikabidi akaenda akaweka nywele za bandia, weka nywele za nini? Akaona haiwezekani. Kaenda kuweka kope za bandia. Akaona nini? Akaona hey, bado kimya, yani bado kimya. Akaenda akaweka maziwa ya bandia. Akaona bado kimya, bado nini? Akaenda akaweka makalio ya bandia, bado kimya, bado nini?
Kimya.
Akaenda kuweka miguu ya bandia, mpaka leo bado. Nikwambia kinachoweza kusaidia ni Yesu.
Yes, amina.
Ni nini? Ni nini?
Ni Yesu.
Nadhani kwamba hata wewe using'ang'ane. Nunua sijui marashi, sijui manini, sijui nini. Hiyo unateseka bure. Using'ang'ane kwenda sijui kwa mganga, sijui manini. Wewe ng'ang'ana kuwa na mahusiano mazuri na Yesu, alafu uone Yesu atakapoleta kibali na utakapoweza kufanikiwa kwa urahisi.
Amen.
Utakapoweza kufanikiwa nini?
Kiurahisi.
Nataka kwamba ukiwa na Yesu, yani Yesu ni mambo yote, na ukimpata umepata vyote. Hebu sema tena, nimepata vyote.
Nimepata vyote.
Sasa kama Yesu ni neno Alafu hilo neno analituma, hebu sema limetumwa kwa Godfrey ili linibariki, ili liniinue, ili linitoe kwenye mashimo, ili linitoe kwenye magereza. Sema natoka! Sema natoka! Sema natoka! Sema natoka! Jipigie makofi, sema nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Wala ukaambia mseme mchungaji anakaa tu sana katikati. Wewe nimekuja na hapa kwenu, nimekuja na hapa nini? Nimekuja na nini?
Na huku kwetu.
Hebu jipige tena makofi, sema tunatoka kwenye maangamizo ya kishetani.
Tunatoka kwenye maangamizo ya shetani.
Sema tunatoka kwenye maangamizo ya kishetani.
Tunatoka kwenye maangamizo ya shetani.
Sema analituma neno lake ili kutuponya na maangamizi ya shetani.
Tuma neno lake kuponya.
Sema natoka hapo kwa jina la Yesu. Sema natoka hapo kwa jina la Yesu.
Natoka hapo kwa natoka hapo kwa jina la Yesu.
Sema natoka hapo kwa jina la Yesu Kristo. Sema natoka hapo kwa jina la Yesu Kristo.
Toka hapo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Maana ukiangalia ile waraka wa tatu wa Yohana, hiyo natolea mfano ule waraka wa Yohana wa tatu, ile wa tatu, ile sura ya kwanza ukiangalia mstari wa pili, anasema mpenzi wangu ufanikiwe. Fanya nini?
Fanikiwe.
Ufanikiwe kama roho yangu ifanikiwavyo, ufanikiwe. Kwa hiyo ina maana kumbe Mungu wa mbinguni anataka sisi tufanikiwe. Hebu sema anataka tufanikiwe. Kwa hiyo maisha ya shida sio mpango ambao Yesu sisi ametuitia eti tukae hapo maisha ya shida.
Fanikiwe.
Si leo umetoka kichwa, mara kiuno, mara haijakaa sawa huna hela, mara haijakaa sawa biashara imeharibika, mara haijakaa sawa nani mtoto anakuambia daftari, anakuambia daftari. Yaani ukisikia hivi nani, ukisikia namna hiyo mpaka unachanganyikiwa, unakuta mtu anaanza sura yake inaanza kubadilika, inaanza kufanya nini? Inaanza kufanya nini? Kubadilika. Maana kimepotea kile kitu kinaitwa kusumaili, ananuna muda mrefu sana. Na maana unaharibu sura, unaharibu nini? Unaharibu nini? Sema nakataa kununa nuna mimi. Hebu cheka kidogo, sema nakataa kununa nuna. Hii sio unakuta mtu yote amenuna, kumbe ni stress za maisha. Lakini unaweza kusema hivi, unamuuliza unauza dawa ya panya, akamwambia sio hauzi. Kwanza unafikiri anaogopa kwamba akicheka itamrudia wapi? Atajua mwenyewe. Bwana Yesu sana. Lazima tufunguke. Hebu sema tena lazima tufunguke.
Lazima
Hebu sema tena lazima tufunguke. Mpango wa Mungu anataka sisi kutubariki. Sema tena kutubariki.
tubariki.
Anataka kututoa kwenye gereza. Kwenye nini?
Kwenye gereza.
Kwenye gereza. Nakuta mtu anatembea kwenye gereza la umaskini. Baba, mama wote mnatembea pale. Tumemkubali Yesu. Leo ataenda kutuponya, kututoa kwenye magereza ya umaskini.
Amen.
Laana. Sema mimi natoka hapo kwa jina la Yesu Kristo. Sema hata mimi natoka hapo kwa jina la Yesu Kristo. Hebu kwa kitabu cha Yeremia 33, usome mstari wa 6. Kitabu cha Yeremia. Au ungefungua Yeremia. Soma.
Tazama nitawaletea afya na kupona.
Asema tazama nitawaletea afya na kupona. Afya na nini?
Na kupona.
Afya na nini?
Na kupona.
Sasa afya na kupona ni pamoja na kuwa na uchumi mzuri. Na uchumi nini? Na uchumi nini?
Nzuri.
Nataka nikwambie kwamba ukawa na afya nzuri au ukakosa chakula, afya inapomonyoka. Inafanya nini?
Na pokonyoka.
Ni kweli au sio kweli?
Kweli.
Sasa Mungu wa mbinguni, au watu walipita kwenye shida, walipita katika mazingira magumu, anasema nitawaletea afya na kupona. Haimaanishi ulipita katika mazingira gani. Huyu Mungu tuliyomchagua, sema leo ananiletea afya na kupona. Biashara yangu inapona, ndoa inapona, watoto wanapona. Sema nitakuwa salama kwa jina la Yesu Kristo.
Nitakuwa salama kwa jina la Yesu.
Sema na nitakuwa salama kwa jina la Yesu Kristo.
Salama kwa jina la Yesu.
Sema ninapona mimi na watoto wangu na wajukuu kwa jina la Yesu.
Napona mimi na watoto wangu na wajukuu wa jina la Yesu.
Rudia tena, sema nitakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa hivyo kwa jina la Yesu.
Sema nitakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Mungu wako makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunatoka kwenye maisha ya tabu, ya laana, ya magonjwa. Sema ninatoka hapo kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninatoka hapo kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninakataa kila mateso. Sema ninakataa kila mateso. Pigia Mungu wako makofi, sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo.
Tunashinda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunakanyaga kila ufalme wa giza kwa jina la Yesu Kristo. Sema unasambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Sasa ni Mungu ameahidi kutuletea nini?
Afya.
Afya. Sasa ni jukumu la kwako na mimi kwanza kukataa afya mbovu. Kwanza ufanye nini? Kwanza ufanye nini? Hebu sema Bwana Yesu, kila afya mbaya Naikataa.
Bwana Yesu,
Naikataa. Ya kuumwa na kichwa, ya kuumwa na tumbo, naikataa. Ya kuumwa na miguu, naikataa. Iliachia haraka, iliachia haraka, iliachia haraka. Naikataa, naikataa, iliachia haraka kwa jina la Yesu. Yeyote yule anayechezea afya yangu, mwanaume, mwanamke, anakamatwa, anapigwa, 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 anakatwakatwa.
Anayechezea
Sema fire! Sema tena fire! Sema tena fire! Sema niachie kwa jina la Yesu. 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 Pigia Mungu wako makofi, sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu, ile sura ya 5, ukaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10 pale, mpaka wa 10, utakutana na mtu mmoja yaliteseka muda wa miaka 38. Hebu sema tena, miaka 38. Yaani ni mtu hata amekuwa mtoto mpaka anaanza kutoka kwenye ukijana, anaanza kukimbilia kwa mzee. Anaanza kukimbilia kwa nini? Anaanza kukimbilia kwa nini? Maana kama kucheza mpira 38 umeshastaafu. Umeshafanya nini? Umeshastaafu. Kwa hiyo yeye alisumbuliwa na magonjwa kuanzia mwaka wa kwanza mpaka miaka mingapi? 38. Hebu sema tena 38. Sema tena 38. Na yeye akawa ameenda kwenye birika la Siloamu pale, amewekwa pale. Sasa palikuwa pana wanasubiria nyakati ambazo malaika anakuja anatibua yale maji. Akitibua yale maji, mtu wa kwanza akiingia mle anapona. Anafanya nini? Anapona. Yule malaika sio alikuwa haji, malaika alikuwa anakuja. Ila changamoto yake yule bwana yeye ilikuwa hana mtu wa kumweka wapi? Kwenye lile birika. Ndio changamoto aliyokuwa nayo. Hebu sema tena, ndio changamoto aliyokuwa nayo yule bwana. Sema tena, ndio changamoto aliyokuwa yule bwana. Sawa. Sasa Yesu kwa kuondoa hiyo kitu, kwa kuondoa hiyo kitu, yeye akaja akayatibua yale maji. Akayatibua nini? Akayatibua yale maji. Kwa hiyo haina haja ya kusubiria sijui malaika, hauna haja sijui kusema kumsubiria sijui sina mtu sijui wa kunisaidia. Yaani Yesu mwenyewe kwako wewe ni msaada. Yesu mwenyewe anaweza akaleta uponyaji, anaweza kubadilisha maisha yako. Wewe amini.
Amina.
Wewe nini? Wewe nini? Tunapochemka ni kwenye jambo la kufanya nini? La kuamini. Ndio tunachemka. Ndio tunafanya nini?
Tunachemka.
Ndio tunafanya nini? Lakini Yesu anaweza kukuponya.
Amen.
Yesu anaweza kubadilisha maisha yako.
Amina.
Yesu anaweza kukubadilishia maisha. Mimi leo nikuelezea, nimeona Yesu akibadilisha maisha yangu. Hata kwako anaweza maisha yako akafanya yakabadilika. Ulikuwa unadharauliwa. Heshima ikaja kwenye nini? Ikaja kwenye maisha yako. Nataka nikwambie kwamba lazima Yesu atajidhihirisha kwenye maisha yako. Kama analituma neno lake nani kutuponya, kwa nini asituponye? Bwana Yesu sana. Sasa yule bwana alipokuwa ameendelea kuvumilia pale, anasema ndio Yesu akapita pale. Akamwambia bwana, beba godoro lako liondoke. Yeye kwenye mtazamo wake anasema mimi sina mtu wa kuniweka. Yeye ameambiwa bebe godoro, ajitwike godoro lake aondoke. Yeye amegangana tu, anasema sina mtu wa kuniweka birikani. Sina mtu wa kuniweka nini? Wa kuniweka nini? Na wewe unaweza kubaki kwenye mtazamo wako unasema kwamba Yesu siku akishuka atanisaidia. Yesu siku akishuka atanisaidia. Wewe utakuwa ni mjinga. Yesu alishashuka tayari. Yuko kazini usiku na mchana. Yuko kazini. Ni wewe tu jambo la kusema naye. Kusema sitaki ya. Lazima uwe serious. Kwamba sitaki ya. Usiende usiyumbe yumbe hivi. Baki pale. Nataka nikwambie kwamba atakusaidia, atakutetea, atakuvusha, atakuvusha nani? Na hiyo tabu. Sema inawezekana. Sema tena inawezekana.
Inawezekana.
Nisomee mstari wa pili.
Na yuko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo inao matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza.
Yaani jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala pale, vipofu, vilema,
Viwete, Nao waliopooza wakingoja maji yachemke.
Na waliopooza wote Wanangoja maji yafanye nini? Yachemke. Ehe.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akiingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Anasema watu wanasubiria yale maji, wanasubiria nini? Wanasubiria yale maji. Ndio maana ukimkuta mtu ameshakata tamaa, unamwambia vipi? Anasema mimi namngoja Bwana. Namngoja nini? Naye Bwana anakungoja wewe, anakungoja nini? Yaani wote mnasubiriana, mnafanya nini? Mnafanya nini? Sema nakataa kumngoja Bwana.
Kataa.
Rudia tena, sema nakataa kumngoja Bwana.
Nakataa kumngoja Bwana.
Sema naingia kwenye utendaji.
Naingia kwenye utendaji.
Sema tena naingia kwenye utendaji.
Naingia kwenye utendaji.
Kwa hiyo wote wale walikuwa wanasubiri, wote walikuwa wanasubiri, ila imani yake yule kwamba yeye asema mimi ningepata mtu wa kuweka birikani. Waliweka, ndio maana hata Yesu alipofika pale alishughulika na yeye tu, kwa sababu alisikia muda wote anasema ningepata mtu, ningepata mtu, ningepata mtu, ningepata mtu. Ndio ikamsaidia yeye. Kwa nini vilema walikuwa pale, waliopoza walikuwa pale, akashughulika na huyo mtu mmoja, alafu Yesu akaondoka zake. Kwa sababu yule yeye alidumu tu kusema sina mtu wa kuniweka birikani, ningepata mtu jamani, ningepata mtu jamani, ikamsaidia. Ndio maana nikakwambia na wewe pale ambapo unataka ufike, yale malengo uliyoweka, nataka nikwambie endelea kusema sema, alafu kaa pale, jikite pale, angalia yale, liangalie lile jambo unalotaka litokee kwenye maisha yako. Na unataka litokee nini? Kama ni gari liangalie pale, kama ni unataka shamba liangalie pale. Usianze kuangalia hivi kwa hivi, ukaangalia hivi umepoteza. Unafanya nini? Wale viwete wenyewe walikuwa wanasubiria, ila moyoni walikuwa hawasemi, ila moyoni walikuwa wanasema kama ningepata mtu, ndio maana walipitwa tu pale. Nataka nikwambie kwamba na wewe sema sema, sema, mkumbushe Mungu usiku na mchana. Mungu atakusaidia. Mungu atafanya nini?
Atanisaidia.
Mungu atafanya nini?
Atanisaidia.
Mungu atafanya nini?
Atanisaidia.
Atakusaidia. Hebu sema tena, ninakataa maisha ya shida na yakataa.
Kataa maisha ya shida nakataa.
Sema tena, nayakataa maisha ya shida.
Nakataa maisha ya shida.
Sema tena, nayakataa maisha ya shida.
Nakataa maisha ya shida.
Hebu soma mstari wa 8.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako.
Yesu akamwambia, akamwambia simama. Hebu rudi wa 7. Rudi wa 7.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani.
Yule mgonjwa, hebu sema tena, yule mgonjwa akamjibu Yesu, mimi sina mtu wa kuniweka birikani.
Yule mgonjwa akamjibu Yesu,
Mimi sina mtu wa kuniweka birikani.
Geukia mwenzako mwambie, na wewe huna. Anasemaje? Yule alijibu Yohana, jitwike, jitwike godoro ubebe ondoka. Kusema mimi sina, yani alibakia kwenye ule mtazamo. Alibakia kwenye nini? Alibakia kwenye nini? Kwenye ule mtazamo aliokuwa nao. Lakini sasa wewe shida yako unabadilika badilika, unafanya nini? Usibadilike badilike, bakia kwenye nini?
Msimamo mmoja.
Kwenye ule msimamo mmoja. Hebu sema inatokea hivyo kwa jina la Yesu Kristo.
Inatokea hivyo kwangu kwa jina la Yesu.
Sema tena inatokea hivyo kwa jina la Yesu Kristo.
Inatokea hivyo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yaani wote tukaamua huyu Yesu akakaa ndani yetu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie kwamba yani tunakuwa tayari tumeshaandamana, tumekataa kulogwa. Tumekataa kufanya nini? Tumefanya nini? Yaani Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wakiwa ndani yako. Wakiwa nini? Ndani yako. Yaani umebeba bango hivi, yaani umeandamana, unasema nimekataa mimi kulogwa, nimekataa kufanya nini? Nimekataa kufanya nini? Nani anaweza kwanza kukuloga? Tujiulize mwenyewe, nani anaweza kwanza kukuloga? Hamna mtu anaweza kukuloga, akaloga sikio, akaloga macho, akaloga mdomo, hawezi kuloga. Anaanzia wapi? Akati ndani yako kuna Mungu Baba, kuna Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu sana. Tatizo letu tunatembea wenyewe, hatutembei na hawa, hizi ndio watu watatu hatutembei nao. Hiyo ndio inakuwa changamoto. Inakuwa nini? Inakuwa nini?
Changamoto.
Inakuwa nini?
Changamoto.
Usimwambie mwenzako usitembee mwenyewe, hakikisha unatembea na Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, unatembea nao. Ukifanya kutembea kitu nao nataka nikwambie watakutetea, watafanya nini? Watafanya nini? Watafanya nini? Usipomsikia Baba, usipomsikia hata Mwana, usipomsikia nani Mwana, usipomsikia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Hebu sema Bwana Yesu tufungue ufahamu zetu. Huyu alijibu hana mtu wa kumweka wapi?
Birikani.
Na unasema hivi, ningepata ndugu yangu mwenye hela angenisaidia ningekuwa nini? Tajiri. Acha ujinga. Acha nini? Acha nini? Mungu amekubariki wewe alafu na ameshakuwekea na watu nyuma, wewe ndio wasaidie. Yaani tembea na huo mtazamo wa namna hiyo. Hebu sema mimi hapa.
Mimi hapa.
Sema tena mimi hapa.
Mimi hapa.
Mungu amenipa vitu vingi.
Mungu amenipa vitu vingi.
Ameniwekea na watu nyuma wananitegemea.
Ameniwekea na watu nyuma.
Nakataa kutegemea kwa jina la Yesu.
Mungu Baba amenipa vitu vingi ili nivitumie na niwasaidie na watu wengine, Lakini shetani aliniroga, nikakuta mimi nategemea watu wengine.
Na niwasaidie na watu wengine. Lakini shetani aliniroga, Nikakuta mimi
Sema leo natoka. Sema leo natoka. Sema leo nakataa.
Leo nakataa.
Sema leo nakataa.
Leo nakataa.
Ninaamuru kuanzia sasa hizo baraka zangu zije kwa jina la Yesu.
Zije kwa jina.
Sema njoo, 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 njoo. Sema njoo, njoo, njoo. Kila aliyozikamata awe mwanamke awe mwanamume, nimewakamata, nimewafyeka kwa jina la Yesu. Sema tena, nimewafyeka kwa jina la Yesu. Sema nimewafyeka kwa jina la Yesu. Sema nimewafyeka kwa jina la Yesu. Sema hawaniwezi tena kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sana. Twende. Sema hana mtu wa
Maji yanapotibuliwa.
Maji yanapotibuliwa.
Kila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Kwa hiyo wenyewe walikuwa na mwai. Kila akitaka kwenda hivi, mtu mwingine amemwahi. Kila akitaka kwenda hivi amemwahi. Hata na wewe, yani baraka hizi hapa shetani anakuwahi. Baraka hizi hapa shetani anakuwahi. Nani anataka ujinga? Hebu sema leo hii.
Leo hii.
Sema tena leo hii.
Leo hii.
Aliyokaa mbele yangu.
Aliyokaa mbele Au mwanaume.
Au mwanaume. Mwanamke. Namfyeka kwa jina la Yesu. Namfyeka kwa jina la Yesu.
Achia kile kitu.
Achia wateja wangu haraka. Achia baraka zangu haraka. Achia haraka kwa jina la Yesu. Sema achia haraka kwa jina la Yesu. Hayo mapepo yote yaliyoniwahi na magonjwa na hasara. Nakemea. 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 Niachie. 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 Niachie haraka kwa jina la Yesu. Sema tena niachie haraka kwa jina la Yesu. Sema tena niachie haraka kwa jina la Yesu. Twende.
Yesu akamwambia, Simama, jitwike godoro lako uende.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako Uende.
Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda.
Kumbe kuna mambo mengine yanatokea lazima kumlazimisha. Ndio maana mimi nakwambia kwa nguvu hapa, upendo sipende utakuwa tajiri. Nitakulazimisha. Utakufanya nini? Utakufanya nini? Ndio maana tunakwambia mwezi wa 12 hapa lazima tukae chini tupige mahesabu. Tumekuwa na mimi hapa toka Januari, tumefika mwezi wa 10, umepata nini? Umepata nini? Tumefika mpaka mwezi wa 12, mpaka mwezi wa 12 hapa hujanunua hata sahani, hujanunua hata nini?
Sahani.
Hujanunua hata nini? Sasa Mungu anafanya Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Lazima injili ya saizi ambayo inatakiwa kupeleke kule ni injili ya matendo. Injili ya nini? Injili ya nini? Achana ile injili kama unamwombea mtu alafu unaanza kumuomba yeye, unaanza kumuomba nini? Atakuachia Yesu wako pale. Inatakiwa unamhubiria injili, unamhubiria nini? Injili. Na unamwambia nakula na chakula, unakula na nini? Kula na nini? Sio injili ile ambayo imechoka, unaangalia imechoka na nini, ukipiga ukimaliza hapo unakae tu wapike chai unywe. Wapike chai unywe. Achana injili za namna hiyo, achana nini? Achana nini? Unawapiga watu injili, unawapiga watu injili, unawapa na viatu, unawapa na nguo, vaeni muende kanisani kamtumikie Mungu. Mkamtumikie Mungu. Ndio injili sasa ambayo tunaitaka. Sasa huwezi kupeleka hiyo injili na kama wewe maskini. Kama nini?
Maskini.
Kwetu na haja ya kumwomba Bwana Yesu mambo makubwa makubwa na kuwa na mipango mikubwa mikubwa, alafu na kudumu kufikiria ile mipango mikubwa itatokea tu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Itatokea nini?
Kwa jina la Yesu.
Itatokea nini? Itatokea kwa jina la Yesu. Mpigie Mungu wako makofi. Sema itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Sema itakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema itakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana Yesu anamkuta yule mama, anamwambia haya, beba godoro lako nenda. Yule mama anasema hivi, sina mtu, sina nini. Na mimi nataka nikwambie kwamba wanasema sisi familia yetu yote ni maskini. Nataka nikwambie kwamba huyu Yesu uliyompata ndio babako, atakutajirisha kwa jina la Yesu Kristo. Amini Mungu anawezekana. Amini, amini, amini tu. Nataka nikwambie kwamba huyu Yesu ambaye tumemchagua, kama aliweza kuwalisha watu 5,000, akawalisha kwa mikate miwili na samaki watatu, wakala mpaka wakabeba na chakula kingine wakaenda nacho nyumbani. Wakaenda nacho nini?
Nyumbani.
Wakaenda nacho nini? Nyumbani. Sasa wale watu wametoa pale na njaa, amekaa nao siku tatu.
Afu wametoka na ile njaa. Wanafunzi wakasema watazimia njiani, watazimia nini? Watazimia nini? Angekuwa maskini, angeweza kuwapa kile chakula kile. Amefika mahali anahubiri Injili, watu wanaanza kumsumbua, kodi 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 kodi. Alafu watu wote waliomzunguka ni wagumu kutoa, wagumu kufanya, wagumu kutoa. Akamwambia Petro, nenda nani, chukua nani, nenda kachukua hela kwenye samaki, kachukua hela kwenye kachukua hela nini?
Kwenye samaki.
Kwa hiyo Yesu kueleza anaweza kuchukua hata hela kwenye samaki. Wewe hata kwenye tumbo lako kuna hela ila hujui. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Mungu kwenye tumbo lako kule amekuwekea uzao wa watoto mawaziri na watoto waheshimiwa, lakini wewe kila mimba ukipata wewe unatoa. Sasa ulikuwa unajua? Lakini ungekuwa unajua kama huyu ni waziri, nasema ngoja nifafanue sija kuchanganya. Ungejua kwamba huyu ni waziri ungetoa hiyo mimba. Eh? Hakuna mtu anaweza. Mbona kuna hela kivipi? Kumbe mtoto akiwa waziri, nani hawasaidii wazazi wao? Hawapelekei mema. Sasa wewe kuna waziri huko, ila kila mimba ikija unatoa. Kila ikija unatoa. Unafanya nini? Waziri mpaka rais kwa flash. Sema wewe Bwana Yesu. Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Sema kuanzia leo. Nipe ufahamu wa kumwamini Yesu. Rudia tena.
Bwana Yesu, kuanzia leo
Nipe ufahamu wa kumwamini Yesu na kumtegemea siku zote za maishani mwangu. Sema itatokea kwa jina. Sema atanisaidia kwa jina. Sema atanisaidia kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu wako makofi kwa jina la Yesu. Hauna anaishi kwa hasara, akasema tunaishi kwa nani? Kwa faida.
Naishi kwa faida.
Rudia tena.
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 Naishi kwa
Sema na ukataa wa maskini. Sema tena na ukataa wa maskini. Sema tena na ukataa wa maskini. Sema umesambaratika kwa jina la Yesu. Sema mwaka ni kwetu. Sema tena mwaka ni kwetu. Nikuombe, amini tu Yesu anaweza kukusaidia. Amini tu Yesu anaweza kukusaidia. Asije akajitokeza mtu akamwambia bwana, na hii hali twende kwa mtaalamu. Nataka nikwambie kwamba Yesu ni mtaalamu wa wataalamu. Anaweza kukusaidia. Yesu, nataka nikwambie kwamba Yesu mama anaweza kubadilisha maisha yako. Hata kama saizi watu hawakuelewi, wewe tu ng'ang'ana. Wewe ng'ang'ana kama Yesu mwenyewe mwanzo hawakumuelewa elewa, walikuwa wanasema mwizi wa bao, mara nani wanasema hivi sijui alitengeneza stuli mtu kamwangusha sijui mama mkwe. Yaani kila mmoja anaongea na staili ya kwake, lakini hawakumuelewa. Lakini baadaye alikuja kueleweka. Wale watu waliokuwa wanampinga walienda pale wakaandika ni mfalme wa Wayahudi. Walimkataa, lakini wao wenyewe waliandika. Nataka nikwambie kwamba hata kwako inawezekana wakaandika. Wakaandika hata kama wametangulia nani, wametangulia mbele kiasi gani, lakini nataka nikwambie kwamba utawapita kama wamesimama. Utawapita. Kwa nini? Aliyojenga nyumba miaka 10 iliyopita sasa anatamani nyumba zinazojengwa sasa hivi. Aliyonunua gari miaka 5 iliyopita sasa anatamani gari iliyotoka sasa hapo. Iliyotoka nini? Iliyotoka nini? Sasa wewe ndio unachukua ambayo imetoka leo, hujampita. Mwingine amejenga ile nyumba miaka 10 iliyopita, miaka 10 iliyofanya nini? Iliyopita. Na ile ujenzi wa zile nyumba zilikuwa nani, zilikuwa fupi, mimi nikinyosha mkono nafikia, nafanya nini? Lakini sasa zimekuja mfumo, nyumba inajengwa ile juu kule. Yaani wanafanya hivi ili ionekane kutokea pale. Ionekane kutoka nini? Sasa akija mwenzako wewe ya kwako ukinyosha mkono unafika. Unafanya unaifikia. Alafu akija kwamba anaiangalia hivi, hata tamani. Hebu sema nawapita kwa jina la Yesu. Sema tena nawapita kwa jina la Yesu Kristo. Sema nawapita kwa jina la Yesu Kristo. Usisikilize yale maneno yao. Nataka nikwambie kwamba hata wakati mwingine ukitaka kufanikiwa usisikilize watu wanasema nini. Hapo ndipo tunapofeli. Hatumsikilizi Yesu anasema nini, neno lake linasema nini. Tunasikiliza watu wanasema nini. Tuachane na hiyo habari, msikilize Yesu anasema nini juu ya maisha yako. Ndio maana kushauri tu mtu wa Mungu uwe na muda wakati mwingine wa kumsikiliza Yesu kama Yesu mwenyewe. Kama nini? Yaani wewe sio kuanzia ndani ya masaa 24, wewe ni kelele tu muda wote. Kuna wakati mwingine uzima kila kitu, unatulia, unamtafakari Yesu, unasema nataka nikusikie, nataka nipate wazo lako, nipate neno lako. Itakusaidia sana mtu wa Mungu, itakusaidia sana nini? Itakusaidia sana nini?
Na shetani imefika mahali hadi imechanganya akili za watu kweli kweli. Yaani unafika mahali unakuta mtu amekaa nyumbani pale, simu hapa, laptop hapa, TV pale. Vyote anavicontrol mtu huyo mmoja. Wewe utamsikiza Yesu saa ngapi? Huku Facebook wamenani message unataka kujibu. Huku WhatsApp unataka kujibu. Huku YouTube unataka nani ujibu. Huku unataka uangalie taarifa habari. Huku unataka upike chakula. Utamsikiza Yesu saa ngapi? Bwana Yesu msaada. Bwana Yesu msaada. Kama Yesu ni bwana harusi, na nini? Ni bwana. Sasa nani bibi harusi lazima awe na muda na
Bwana harusi.
Pigeni makofi.
Amen.
Sasa wewe umeolewa uko kabisa. Uko nini? Umevunja ndoa mwenyewe. Umevunja ndoa nini? Umevunja nini? Ndoa mwenyewe. Lakini nataka nikwambie kwa kwamba jitahidi, jitahidi. Ndani ya masaa 24, hebu sema ndani ya masaa 24.
Ndani ya masaa 24.
Tafuta hata lisali moja la kuzungumza, kujua anataka nini, na upeleke hoja. Upeleke nini?
Hoja.
Upeleke nini? Hoja. Na leo wanawake wengi wanapata changamoto sana kwenye nani, changamoto kwenye ndoa, changamoto kwenye nini? Nani kwenye ndoa. Unakuta mwanamke hana muda na mume wake, hana muda nini? Na mume wake. Ila yeye anasukuma tu mahitaji, anasukuma nini? Anasukuma nini?
Mahitaji.
Mahitaji. Yule hakuelewi, afanye nini? Afanye nini? Lakini ukakaa naye kwa utaratibu, baadaye toka kule umepokea vizuri, karibu, mkaa pata chai hapo, pata chakula pale, mkaa kidogo, namuuliza hata mambo ya kazini kule, vipi ilikoje kwenye nini, alafu unachomekea pale kidogo anakuelewa. Yaani unaweza lakini sasa wewe ameangalia amefika tu, umempokea kama mwanajeshi, mwanajeshi kama nini?
Mwanajeshi.
Ulikuwa wapi? Mbona perfume hizi, mbona hujatoka na perfume ya nani? Hujatoka. Sasa kuja sasa mbona anasalimiana na watu kule? Wale wanafanya kazi mwenyewe.
Anasalimiana mpaka perfume.
Wewe tena umesema nini? Sasa hiyo harufu umetoa. Hiyo harufu umetoa. Alafu hapo hakuna chakula unasema hivi, wewe unajua nilikuwa nataka hata kibandiko cha kichwani na nini. Yaani tayari mwenzako akili yake bado anafikiria kusema hivi, ile perfume mbona ile perfume ni ya kawaida. Yaani tayari yaani wewe umempeleka mahali, umemwacha kule. Umemwacha nini? Yeye bado yuko kule. Wewe tayari umeshaambia jambo nini?
Kwenye kibandiko.
Ni ngumu kuelewana, ni ngumu kufanya nini? Ni ngumu kufanya nini? Mimi niombe tu wanawake, hebu muwe na utulivu, muwe na nini? Muwe na nini? Na utulivu. Najua wanaume wanaelewa sana kwenye utulivu, sio kwenye kelele, sio kwenye nini? Sio kwenye nini? Ndio maana ukikuta ugomvi wa mwanaume na ugomvi wa wanawake, wanawake wanakuwa na kelele sana, kwa sababu ni formula zenu ni nini? Lakini kwa wanaume unaweza kushangaa mpaka wanaoana hapo ni kimya kimya tu. Nini? Wanadundana kweli, ni kimya kimya, ni kimya kimya tu. Lakini ukikuta unaweza kukuta wanawake tu wako watatu, unasema ni mtaa mzima ni hizo kelele, hizo kelele. Kwa hiyo ni washauri. Hebu mpokee kwanza mtu, alafu mwache atulie, ale ashibe, afanye nini?
Ashibe.
Ashibe, alafu hojiana naye. Fanya nini? Fanya nini? Hata kama umesikia kanani kaharufu fulani, usianze nako pale pale, usianze nako nini? Usianze nako nini? Unamezea, unaminya kwanza, unaendelea kutafuta vitu, unaendelea kutafuta vitu, unaendelea kutafuta huku, unalinganisha na vipodozi vingine kwa kule ndani. Sio tu hata pale tu, sio tu amefika tu unaanza kumshambulia, utavuruga kwa nini? Hebu mpige makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Sema hatua zetu zinaendelea mbele. Kwa sababu akikutana kule na kaba kule, yeye anaanza tu mimi sijui nini na nini nini na nini, hamna malalamiko, hamna nini. Ndio maana anatoa kiurahisi, anatoa nini? Kwa sababu yeye anauvuta ule moyo wake, anavuta nini? Anauvuta kwanza ule, anauvuta kwanza, anauvuta kwanza ule moyo wake, anauvuta ule moyo wake. Hata kama alikuwa amevuka vuruga kule, anafanya ile roho yake inatulia kwanza. Unafanya nini? Hata akimchomekea jambo, unashangaa mtu anaanza kupunguza matumizi nyumbani, anaanza kupunguza nini? Matumizi, anaanza kuambia mahali fulani. Kwa sababu anapokelewa vizuri, anapokelewa nini? Kabla hajafika tu mtu anamkimbilia kule, anamkimbilia kule kwa mbali. Anamkimbilia nini? Wewe ndio unasema unaona hivi jirani. Acha ujinga, utajua wewe. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Sema, hebu sema na mimi nitamtumikia Bwana Mungu wangu.
Nami nitamtumikia Bwana Mungu wangu, naye atanibarikia chakula changu.
Ehe. Naye atabariki chakula. Yaani kwa hiyo unatakiwa uwe na chakula. Uwe na nini?
Chakula.
Hebu sema natakiwa niwe na chakula. Sema kwa nguvu, sema mimi natakiwa niwe na chakula. Alafu unasema utamtumikia Bwana nini?
Mungu wangu.
Nini? Mungu wako. Kama una chakula huwezi kutumikia Mungu. Ndio maana mimi naupiga vita umaskini, napiga vita nini?
Umaskini.
Napiga vita nini?
Umaskini.
Umaskini. Nataka tukija hapa tukifanya nini? Tukija hapa tuko vizuri rohoni na tuko vizuri kwenye pochi. Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Pochi. Kwenye pochi. Ndio maana mtu yote ambaye mwenye hela huwa anatembea na pochi. Anatembea na nini? Anatembea na nini? Sasa umebeba shilingi 1000, unatembea na pochi ya nini sasa? Eh? Nafikiri hapo mchezo. Nafikiri mchezo. Sasa unabeba 1000 unatembea na pochi ya nini? Ah, hiyo unashika mkononi. Unashika nini?
Mkononi.
Unashika tu mkononi. Wewe unataka tukwambie kwamba Mungu wa mbinguni anasema atakubarikia. Hebu sema tena atakubarikia.
Atanibarikia.
Sema tena atabariki na chakula changu.
Atabariki na chakula changu.
Alafu nitamtumikia Mungu.
Alafu nitamtumikia Mungu.
Rudia tena. Rudia tena, sema nitamtumikia Mungu.
Nitamtumikia Mungu.
Kwa hiyo nakwambia kwamba mtu wa Mungu, Yesu anaweza kukubadilishia maisha. Yesu anaweza kuponya uchumi wako. Yesu anaweza kuponya afya yako. Amini, kuwa na bidii tu ya kumtafuta. Kuwa na bidii ya kufanya nini? Yaani nataka kwamba jinsi unavyomtafuta, jinsi unavyomuona ndivyo anavyojifunua kwenye maisha yako. Anavyojifunua kwenye nini? Anavyojifunua kwenye nini? Mimi nilikuwa nafanya kazi lakini kwa sikosi ibada katikati. Sikosi nini? Sikosi ibada katikati. Na wala sikuishiwa. Na wala sikuwahi kulala na njaa. Na wala sikuwahi kumuomba mtu, sikuwahi kumuomba mtu. Naenda kazini asubuhi, ikifika saa 9 naondoka, nasema nawahi kwenye ibada. Naenda nawahi kwenye nini?
Ibada.
Nawahi kwenye nini? Ibada. Kwenye ibada. Lakini unakuta mtu mwingine anakwenda kwenye kazi asubuhi, anakosa hata ibada, alafu anafika nyumbani, anaenda kuomba kitunguu kwa jirani. Wewe ni kama hiyo ni laana. Mwambie wewe kama hiyo ni laana. Umeenda kuanzia saa 11 asubuhi, alafu unarudi inafika unarudi saa 2, naenda kuomba kitunguu kwa jirani. Unaenda kuomba chumvi kwa jirani. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema natoka kwenye msukumo wa laana, sema iniachie haraka mimi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu unayemtumikia unafika tu yani saa 5 tu tayari mahesabu yameshakaa vizuri. Yameshakaa nini? Saa 5 tu mahesabu yamekaa nini? Vizuri. Una nini? Unazihesabia tu kwenye project unazihesabia. Unazihesabia tu taratibu na sawa unaweka nani? Unaweka pale sema hii ni faida, unaweka huu ni mtaji, huu ni nini? Huu ni mtaji. Nasema ngoja nimalizie hizi sasa. Hizi nimalizie sasa hizi zilizobakia kwa sababu Mungu wako amefanya nini? Amekubariki. Hebu mpigie Mungu wako makofi. Sema Mungu wangu amenibariki. Sema tena Mungu wangu amenibariki. Sema tena Mungu wangu amenibariki. Sema nashinda kwa jina la Yesu Kristo hai. Kama naona ni una mipango, nataka nikwambie usisikilize watu wanasema nakwambia ni ngumu, wewe sema ni nyepesi, wanasema haiwezekani, wewe sema inawezekana. Wanasema huwezi kufanikiwa, sema mimi nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Lazima tuwe tofauti na wao. Tuwe tofauti na nini? Tuwe tofauti na nini? Sema tena inawezekana.
Inawezekana.
Sema tena inawezekana. Sema tena inawezekana. Sema tunashinda kwa jina la Yesu. Sema tena tunashinda kwa jina la Yesu. Pigia Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Watu fulani waliletea, nadhani watu walikuwepo. Waliletea mtu fulani hapa, alikuwa na nani? Alikuwa anaumwa, alikuwa amelazwa pale Mount Meru. Sijui nani alimwambia, wakamleta kule kutoka kule Mount Meru, yuko na drip. Nani yuko na drip, wakamleta. Alipomleta hapa, alikuwa na changamoto. Miezi 8 alikuwa hajakula chakula. Kabisa hakula chakula. Kila chakula kinatapika, anatapika. Basi wakawa wamemleta hapa na drip lao, wakawa tumemlaza mpaka akawa hawezi. Sasa nikamwombea, nikasema hivi nani? Leteni na nini? Leteni matunda yale. Kamletea kila tunda anatapika, anafanya nini? Anatapika. Nikamwambia zimeni hiyo simu. Nikasema msikaogope, kwa nikasema huyu anapona. Anafanya nini? Nikasema anafanya nini? Nikasema anapona. Nikasema lete, lete, lete. Tunaomba akila anatapika, tunaomba akila anatapika. Mpaka akatapika akajaza ndoo ndogo ile top. Akajaza nini?
Tukajaza nini? Nakufundisha mambo ya imani, mambo ya nini? Ndoo ndogo ile tukabeba, tukaenda tukafukia pale. Tukaleta ndoo tena. Kula, fanya. Kila tena anatapika. Kila tena anatapika. Tumekwenda ndoo ya pili inakaribia kujaa, inakaribia kufanya nini? Akaanza, alikuwa kila tu anatapika pale pale. Akaacha kufanya nini? Akaanza baada ya dakika 10 anatapika tena. Kabla tunaendelea, tunaendelea. Ikajaa ndoo ya pili, ikajaa ndoo ya pili. Tunataka kuanza ya tatu, tunataka kuanza nini? Ya tatu. Akapona kabisa, akapona kabisa. Akala chakula kikaendelea. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba masuala ya imani inatakiwa uwe na mtazamo mpana kweli kweli. Kwa hiyo angetapika ile mara kwanza ukasema hivi kweli iko hivi, iko hivi. Unaacha uponyaji wa mtu. Unaacha uponyaji. Kwa hiyo siku ile ndio ikawa kwa mara ya kwanza toka miezi 8 hajakula, ndio ikawa kitu kimekaa tumboni kwa mara ya kwanza, kimekaa tumboni. Kwa hiyo nakuelezea Yesu ambaye anaweza kufanya nini? Anaweza kuponya, anaweza kubadilisha maisha ya watu. Na kuelezea Yesu ambaye ameweza kumbadilisha mama Sadiki hapa, ameweza kumuokoa. Akisimama hapa kuelezea changamoto alizopitana nazo, nataka nikwambie ni kubwa, lakini saa hizi anaheshimika. Anafanya nini?
Amen.
Anafanya nini? Anaheshimika. Nataka nikwambie kwamba Yesu anaponya akili, anaponya nini? Akili. Unakuwa tegemezi kwa watu, lakini nataka nikwambie akiponya Yesu akili yako, watu wanaanza kukutegemea, wanaanza kufanya nini? Wanaanza kukutegemea. Unakataa maisha ya utumwa, unakataa maisha ya nini? Unakataa maisha ya nini? Sema nakataa maisha ya utumwa, sema niachie haraka kwa jina la Yesu. Sema niachie kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Nataka nikwambie Yesu ataenda kuponya akili yako. Leo una kazi. Nataka kwamba utaenda kupata kazi. Utaenda kupata nini? Utaenda kupata kazi. Utaenda kupata wazo, usidharau hilo wazo. Ukisikia wazo umetoka hapo unasikia chapati, anza kuchoma chapati, utapata hela. Utapata nini? Umetoka hapo unaanza kusikia kila ukilala hivi unaona matunda, kila ukilala unaona matunda. Tayari anza kukatakata matunda, anza kuuza matunda, anza kuuza nini? Mkono wa Mungu utakuwa pamoja na wewe na utapata hela. Utapata nini? Utapata nini? Utapata nini? Na nadhani kwamba kwenye madhabahu kazi yote utakayofanya utafanikiwa. Ukiuza chochote kile, Mungu wa mbinguni atakupa hela. Atakupa nini?
Hela.
Atakupa nini? Atakupa hiyo hela. Achana hiyo habari kwamba wewe kaa tu ukilala tu utaokota hela. Achana na huo ujinga. Achana nini?
Ujinga.
Fanya kazi. Fanya nini?
Kazi.
Fanya nini?
Kazi.
Hebu sema tena kazi.
Kazi.
Hebu sema tena kazi. Jipigie tena makofi. Sema jipigie.